Mtakatifu. Amina. Baba Mwenyezi Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya uhai, asante kwa ajili ya uzima na riziki unazotujalia. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba neema ya wokovu kwa ndugu yangu Junior. Mwenyezi Mungu, makusudi uliyomuumbia hapa duniani yakatimizwe. Na haya ambayo nitazungumza naye leo, Mungu, naomba uwezesho wa Roho Mtakatifu ili yakazae matunda. Ninaomba na kushukuru kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Oya, mpira vipi, mmepangiwa na timu gani?
Ah, mwanangu tumepangiwa na Mamelodi.
Mamelodi.
Kwa Mamelodi.
Amchomoki Mamelodi nyie.
Ah, kuchomoka sidhani kama naweza kachomoka.
Ah, mwezi kuchomoka.
Sidhani kama naweza kachomoka, lakini kuna mawili.
Eh.
Ila akija hapa tatumia advantage ya uwanja wa nyumbani. Uwanja wa nyumbani yani hapa akija mtu hakuna anayetoka brother.
Oh.
Wewe brother, hivi umefuatilia kweli ligi ya sasa hivi brother? Hakuna mtu anayetoka, hakuna mtu anayetoka kwenye uwanja wa Bongo.
Nimefuatilia vizuri. Amchomoki nyie, timu yenu nyie bado.
Mamelodi, Mamelodi.
Mamelodi wako juu, wana uwekezaji mkubwa.
Mm.
Wewe angalia kwanza wachezaji wao.
Ah, hapana, uwezo kaniambia hivyo.
Uliwaona kwanza kwenye AFCON? Uliona?
Yaani siwezi nikakubalia.
Uliangalia vizuri AFCON? Uliona wale wachezaji wa South Africa?
Siwezi nikakubalia hicho kitu, siwezi.
Ah, shauri lako. Shauri lako, wewe endelea.
Mimi nishakuelekeza brother, huu mpira ulivyo yani ni tofauti.
Oho, haya sawa, sawa, sawa.
Sasa hivi mpira wa kipindi kile na sasa hivi ni different vitu viwili.
Ah, simu inaita.
Nani tena wewe?
Ndugu yangu huyu.
Okay, tusikie.
Dalo. Dalo.
Habari.
Safi.
Uko wapi?
Nipo around hapa.
Okay, sawa. Njoo mpaka hapa Deluxe Hotel. Utapanda juu kabisa huku utanikuta.
Ya, nakuja. Nakuja. Oya, nisindikize hapo, blaza ananiita hapo ndugu yangu, pacha yangu si nilikwambia?
Ah, pacha.
Eh.
Ah, pacha fresh brother.
Poa. Sasa hivi dada. Basi sasa sisi tunapanda juu hivi. Ndugu yangu yule pale.
Ah.
Sasa wewe utanisubiria hapa, mimi ngoja niongee naye.
Haina shida, ila sasa kuwa makini. Maana ndugu yako anajifanya mlokole, anaonekana mlokole. Yaani kama usalama usalama hivi. Kuwa makini sana na maana simuelewi elewi.
Hamna, usiwaze.
Haya, poa. Nipo nakusubiri basi hapo.
Ndio Junior, karibu. Asante. Karibu, vipi nikuchukulie kinywaji? Ah, kinywaji hapana. Tuongee tu. Okay, sawa, sawa. Sasa ndugu yangu nimekuita, ninaomba unisikilize jambo moja. Ya, ni kwa dakika chache tu. Ninaomba siku moja nikupeleke kanisani, kule kuna maombi na kuna semina nzuri za kiroho zinaendelea. Unaonaje jambo hili? Ah, mimi nilijua tu ushaanza mambo yako yale yale ya zamani ndugu yangu, mambo yako yale yale ya zamani. Kila siku kanisani, kila siku kanisani. Nyie huoni kama mnamchosha Mungu? Mungu anachoka kila siku kanisani. Mi sina shida yoyote, siumwi, niko vizuri. Niende kanisani kufanya nini? Ah, hapana Junior. Hapana, sio hivyo. Neno la Mungu linasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Hata hiyo pumzi unayo, ni wapi huo unamsifu Mungu? Eh? Haijalishi, haijalishi. Kanisani kwa mwezi mara moja sio mbaya. Mi sasa hivi niko busy na biashara zangu, nina mambo kibao sasa hivi niko na connection nyingi. Wewe ni hebu tulia ndugu yangu, niache kwanza, tulia. Junior, Junior unakosea Junior. Ujue huo mwenendo wako Mungu anatakiwa ubadilishe, inatakiwa uombe Mungu akubadilishe mwenendo. Ujue sasa hivi kuna mambo mabaya, kuna mambo ya ushoga, kuna tabia nyingi zinaendelea na wewe umeshajiunga kwenye makundi mabaya. Kwa hiyo sasa, afu unasema uko busy eti na biashara. Junior, uko busy kweli? Uko busy na kazi. Kazi gani hiyo? Kazi yenyewe sio za halali, sio nzuri. Biashara za madawa ya kulevya sio biashara halali. Unanikosea Senior, unanikosea. Unasema nauza madawa ya kulevya. Vibangi kidogo tu hivi, vibangi kidogo tu hivi, unasema wanauza madawa ya kulevya. Watu wanauza biashara za viungo vya binadamu, viungo vya albino. Mi vibangi kidogo tu hivi unasema madawa ya kulevya, madawa ya kulevya. Unazingua. Mimi nishaanza kukukataa ndugu yangu wewe. Mimi nishaanza kukukataa. Shakona unazingua wewe. Wewe unazingua. Msiba wa Mheshimiwa Lowassa hujaenda. Msiba wa Mheshimiwa Mwinyi hujaenda. Wewe kanisani tu kanisani. Wewe hata msiba wangu unaweza usije. Ah, mimi naondoka bana. Wewe hujaniitia hilo jambo, hujaniitia hilo. Naondoka mimi. History, history, history ya maisha yangu na ya imani, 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 siwezi kumwacha Yesu.
Ya, bwana Senior, karibu sana nyumbani.
Asante.
Ya, vipi unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri mwalimu.
Ah, vipi Senior, pacha wako anaendeleaje?
Ah, si mwalimu. Ah, ndugu yangu mwenzangu, maendeleo yake kidogo si mazuri.
Mm.
Maendeleo yake sio mazuri kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ashauriki, aambiliki, amejiingiza kwenye makundi mabaya.
Mm. Mm. Mm.
Ni mtu ambaye anapenda tamaa, yani ni mwenye tamaa, yani anapenda shortcut, anafanya biashara mbaya ambazo si halali, ameingia kwenye makundi mabaya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwalimu, nimejaribu kuongea naye, Bado amekuwa hanielewi.
Mm. Bwana Senior, na vyoangalia hapa kuna mambo kama manne unahitaji kuyazingatia ili kuweza kumsaidia huyo pacha wako, na anaweza akabadilika tu.
Ndio.
Jambo la kwanza unahitaji kumwombea mara kwa mara,
Ndio.
na unapokuwa ukimwombea tayari unatengeneza mazingira ya Mungu kupata nafasi ya kubadilisha moyo wake. Hilo ndio jambo la kwanza unalohitaji kulizingatia.
Ndio.
Na jambo la pili, usitake kubadilisha kwa haraka haraka. Wewe kwa nguvu zako huwezi, inahitajika msaada wa neema ya Mungu. Kwa hiyo usiwe na haraka, kuwa na uvumilivu, na ikifika wakati wa Mungu atamsaidia kubadilika. Na jambo la tatu, usiwe ni mtu wa kutaka kujihesabia haki au kujionyesha we ni mwenye haki unapokuwa uko naye. Hilo jambo linaweza likamfanya ajenge ukuta.
Sawa mwalimu, nimekuelewa na nitayazingatia hayo yote ulioniambia. Ya, nitayazingatia yote ili niweze kumsaidia ndugu yangu.
Sawa, mimi nichukue nafasi hii kukushukuru na ninaamini Mungu atamsaidia, lakini kwa vile muda sasa umefika, leo tuna fellowship pale, tuweze kutoka pamoja.
Ndio.
Ngoja nikachukue viatu pale.
Aya, sawa mwalimu, sawa.
Aya.
Besti, umeona Maya anavyosifia lishe yako?
Anasemaje?
Yaani watu wanaipenda, anasema mtoto wake amekuwa kibonge.
Nilimwambia lakini.
Hivi kwanza unatengenezaje? Nifundishe tena mimi rafiki yangu jamani. Mbona ananinyima maujuzi?
Ni elimu hiyo wenzio tumesomea, unataka nikupe bure? Sawa, mimi nitakuelekeza, lakini sasa hata hivyo sichanganyi vitu vingi sana.
Mm.
Nachanganya tu vitu vya kawaida tu vya lishe. Ndio maana mwanzoni nilikuwa nauza ile 6,000 na ile 10,000. Wengi wanapenda zaidi ile 10,000, japo ni ghali lakini ni nzuri sana. Hata mteja anapokuja kuchukua mimi huwaga namshauri atumie ile 10,000.
Mm. Ah.
Ile inafaa, yani zote zinafaa kwa watu wa rika zote. Yani inafaa kwa watu wa rika zote.
Geti liko wazi, ingia. Jamani, mpendwa.
Ah, nawaona. Ah.
Kwa hiyo haina shida, utakapokuwa na muda utaniambia nikuelekeze.
Ah, basi sawa, asante sana.
Aise jamani.
Naona mgeni wangu naye amefika. Sawa basi mimi nitakutafuta.
Aise, habari hapa jamani.
Nzuri za kwako.
Salama.
Safi, unaendeleaje?
Naendeleaje?
Safi kabisa. Anaitwa nani huyu?
Karibu. Huyu anaitwa Mama V.
Nani?
Mama V.
Mama V.
Eh.
Hayo, hongereni.
Asante, karibu.
Asante.
Haya,
Karibu.
Karibu sana.
asante, asante. Asante.
Karibu kae.
Asante. Begi tu haina issue, ngoja ikae hapa.
Jamani, naona ameni surprise leo.
Vipi kwani? Imekuwaje?
Ametoka muda si mrefu hapa Junior.
Junior?
Eh.
Aise, amekuja huku Junior?
Amekuja.
Ah, basi sio mbaya, haina shida. Kila mtu ndio hivyo, inawezekana labda
Yaani afu bado kidogo tu ningewachanganya kwa sababu hata hivyo aliniambia anapenda kuvaa nguo nyeusi ndio maana nikamshtukia. Maana alishaanza kuleta mambo yake ya ajabu.
yule anapenda kuvaa nguo nyeusi. Kwa hiyo inamaanisha tunafanana mpaka idea. Yaani yeye ampata mawazo ya kuja huku na mimi nimekuja huku.
Eh, ndio maana nimekuona na yeye nikashangaa.
Haya, sio mbaya, sio mbaya.
Karibu lakini.
Asante.
Hebu niambie kwanza. Mbona mnatofautiana sana? Yaani hata swala la tabia, yani tabia yako na yeye tofauti. Kwani yani background yenu ikoje nyuma?
Kwenye familia upande wa mama kulikuwa na zile mila na desturi. Nafahamu zile mila eti kwamba watoto wakizaliwa mapacha mmoja labda auliwe, mara sijui familia wakipata mtoto albino anauliwa, zile mila zile.
Ndio.
Sasa upande wa mama walikuwa na hicho kitu. Kwa hiyo sasa ikabidi mama amchukue mtoto mmoja ampeleke upande wa baba. Kwa hiyo alifanya hivyo ili kulinda uhai wa Junior. Mimi nikabaki na mama, tukaendelea kulelewa pale mazingira ya kidini, na yeye kule alienda kulelewa na mashangazi kule wilaya ya Mbarali. Kule sijajua aliishi maisha gani.
Lakini tulivyokuwa wakubwa hivi tumekuja mjini kwenye masuala ya utafutaji na yeye akaja huku. Ikaonekana mwenzangu ana tabia tofauti na mimi. Kiukweli tunafanana, lakini sio kitabia.
Kudumishia nadhani kitu. Nipe simu, nipe simu yangu.
Ondoka. Toka.
Nipe simu yangu.
Nenda bana. Wewe. Hata mimi inaniumiza, kwa hiyo najitahidi kumsaidia, nampa ushauri, namshauri hivyo twende kanisani, napambana. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo tusameane.
Sawa sawa.
Naomba nisaidie pen.
Peni, basi ngoja nikuchukulia hapo chini.
Sawa.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. You're coming back.
Asante sana.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when
He? Mbona unaandika hela tena?
I say, we tulia tu, utaelewa baadaye.
oh, yeah. Me your love, yeah.
I say, naweza nikabadilisha t-shirt, nibadilishe shirt.
Mzunguka tu hapo nyuma utaona sehemu ya kubadilisha.
Aya, asante sana.
Haya, asante.
Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are.
I say, nashukuru kwa upendo, naona umenikaribisha vizuri.
Nashukuru pia. Naona geti linagongwa huku.
Mlango unagonga.
Karibu, mlango uko wazi.
Ha? Junior. Ndugu yangu Senior, na umekuja huku. Nimependa, njoo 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 sasa hapa nikuonyeshe. Mimi nimetoka studio na nimerekodi ngoma langu, yani nikitoboa usinifuate, yani nikitoboa sitaki unililie shida. Njoo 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 hapa, njoo njoo njoo. Njoo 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 ndugu yangu, njoo tuonyeshane. Sawa, nakuja, tulia, nakuja. Tunajidai mzee gospel hip hop. Alafu wewe nakwambia nikitoboa sitaki unililie shida. Tulia. Nimekutoa kule kwa kina Janet. Kuleta wewe unasema umetoka studio.
Anza. Tulia, tulia.
Nataka uimbe, ni kwa unataka kusikia.
Nisikie sasa imba.
Tulia. Mr. Vina D Savaga, the indignation of the one undefined M4. Nisipofanya kazi akili itadumaa, kwanza itakuwa dhambi kwa sababu nategemewa, itakuwa kesi nikiwashindisha njaa. Ndiyo maana nina force niwe na kazi ya kufanya usiku na mchana, naenda yapi makes maisha kupambana, wanaume kazi, angalia ona, usipende usingizi, usiogope kusema mtu akikufosi. Hapa kazi tuna kweli tunafanya kazi, na washangaa watu wakishiba wana sizi, chuma kimepata kutu kamuulize Chidi Benzi, au ni kwa sababu akikufanya kazi, kimbiza kama mwizi.
Maisha siku hizi yanahitaji ujuzi, wanaovaa suti ndio hao hao wezi. Siwezi kuwa ndezi, nitakosa vyote lakini siyo kazi. Kosa vyote lakini siyo kazi ya kufanya. Kosa vyote lakini siyo kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya maze, kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya maze, kazi ya kufanya. Kosa vyote lakini siyo kazi ya kufanya. Kosa vyote lakini siyo kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya maze, kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya maze, kazi ya kufanya.
You know, I think I'll tell you the story of my life.
Naona pale mkono. Karibu kijana.
Mwenyezi Mungu, najua ulinijua kabla ya kuniumba kwangu. Najua unajua akili ya kichwa changu, na najua unajua maisha ya mwisho wangu. Najua unajua ya kuwa umenibariki. Bado nipo, sio staki kama kuishi, mbona naishi, nakataa kuishi kwa mazoea, napenda maswali nijiulize, kwa nini maisha yanaendelea, anayesababisha nisimpuuze Mungu. Siwezi kukwambia niko bize, usinitafute, siwezi nikaladhaka, nisilipe, nijipunguze, niwe mzembe, fadhila zangu uzipoke, niongoze, usichoke hadi nitakapouona ufalume wako Mwenyezi Mungu. Kwa haya matendo mema kweli nimebadilika, nisichoke kutenda mema, shetani ameaibika. Bwana Yesu ulisema siku za mwisho utashuka imara, nimesimama kwa neema, nimeokoka.
Mtu mmoja anapookoka
Wewe hauna chochote, wewe unazingua, unatakiwa ubadilike.
basi na wewe mahali ulipo unaweza kupiga makofi.
Hamna wewe, unatakiwa niko juu zaidi yako.
Oya Junior. Junior, uko wapi? Faster faster, tokea basi Sinza kijiweni hapa. Tokea Sinza kijiweni hapa. Kuna mchongo brother. We tokea, tokea bwana, kuna mchongo hapa kupeleka madawa sasa uzichapu. Haina noma chapu nakusubiri hapa. Na hapo hapo.
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right.
Sasa ndugu yangu, mi kuna jambo hapa limenitatiza.
Ndio.
Unajua nimepata taarifa pale kwa rafiki yangu Mariam, nilikuwa nimeenda pale kumtembelea.
Ndio.
Akaniambia kuhusu ndugu yako Junior.
Ndio.
Ananiambia kwamba amemkuta Junior anaongea kwamba anaongea swala la madawa kulevya wanapeleka nje ya nchi. Yaani hadi nimeogopa, nikasema nije nikwambie. Alafu mbona ndugu yako anakusumbua sana lakini bado unaendelea tu kumpambania. Hivyo uchoki?
I say, yani ujue nampambania kwa sababu gani? Wazazi wetu walituambia kwamba miguu yake miguu yangu, macho yake macho yangu. Mmoja akiwa kipofu mwingine anakuwa macho kwa mwenzie. Ndio maana najikuta ninajipambana ili naye akae sawa.
Alafu hili swala wanashirikiana na Dax. Ndio amepanga huo mpango, wanapeleka madawa kulevya nje ya nchi.
I say, kwa hiyo Dax nampata.
Dax anapatikana kule chini.
Ah, Sinza.
Mitaa ule mtaa chini pale Sinza madukani.
Ah, so Sinza tip. Tip kule. Ndio kwao nilisikia.
Lakini kijiwe chake ndo pale, mara nyingi nakaa pale.
Basi sawa, mimi nitamfuatilia. Nashukuru kwa taarifa. Asante sana.
Asante. Yaani fanya haraka sana mstopishe hili swala. Nitakuja hata kwa kukuletea matatizo.
Asante Janet. Asante Janet. Basi sasa nitakutembelea nyumbani, hamna shida.
Haya sawa. Haya sawa. Asante.
Haina shida. Haina shida.
Haya, haya.
I think.
Hello? Yes. Okay, subiri nitakupigia baadaye kidogo. Na watu wangu nimewaona hapa, nataka nionane nao kidogo. Tutakucheki. Okay.
Heshima yako mkuu.
Okay, nipe ripoti.
Yule kijana bosi ulionituma ndio huyo hapa.
Yuko vizuri?
Nzuri kabisa, anafaa kwa ile kazi kama unavyomuona.
Kijana wangu unaonaje?
Hapana, lazima tumwangalie kidogo.
Okay, tumpime.
Sawa mkuu. Kijana, mkuu, nenda kampime kamchape.
Sawa mkuu.
Okay, inatosha. Anatufaa huyu.
Hey, hey, stop! Inatosha.
Okay, unatufaa.
Asante.
Jina lako nani?
Junior.
Jina lako la kazi?
M4.
Tuna kazi tunataka tukupe ya kupeleka madawa South Africa ambayo utabeba kwenye mwili wako, ukapime afya yako, uje na kitambulisho cha NIDA.
Sawa mkuu, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Kesho saa 9. Haya, naruhusu muondoke.
Asante.
Mkuu, ngoja nikuache.
Okay.
Basi utaratibu wa kazi tutaelekezana kwenye simu.
Kesho.
Haya, inshallah.
Dax. Dax.
You want to read my mind, just go ahead. There's nothing to hide. I'm so depressed, I'm not